Leo hii hapa katika pitapita zangu kuna comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo, na comments hizi zinamhusu Zari the Boss Lady. Kuna shida ambayo inaonekana kwa Zari the Boss Lady. Unajua Zari kuna kipindi ambacho alikuwa anawika sana Instagram. Ukiingia Instagram lazima ukutana na kitu ambacho amekifanya Zari, na kikweli kabisa kila mmoja atakiongelea na vitu kama hivyo. Lakini kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea this time, na Zari kuna jambo ambalo amelifanya na watu wengi wanasema hii ndio sababu ambayo Zari sasa hivi ni kama ni mtu ambaye amechuchunda hivi, ni mtu ambaye asikiki, haongelewi. Hiyo yote ni kutokana na mistake ambayo Zari amefanya. Watanzania wengi pamoja na watu ambao wanatamani siku zote kwamba kuona kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari wamerudiana, hawafurahii kumwona Shakibu akiwa na Zari the Boss Lady, na wanasema huyu jamani kama ana nyota isiyong'ara, yani Zari akiwa na Shakibu ni kama ni mtu ambaye ameganda sana, ni mtu ambaye haongelewi, hakuna jambo lolote ambalo anashtua nalo. Ndio maana sasa hivi Zari haongelewi kabisa, kwa sababu nyota yake yote imepotea baada tu ya kuwa na Shakibu na vitu kama hivyo. Sasa this time watu wengi walikuwa wanajiuliza hivi bado Zari na Shakibu wanaendelea au ndio hivyo wameachana? Sasa leo hii kuna jibu taratibu kabisa ambalo linakuja kuhusiana na hali ya Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa sasa hivi wamerudiana na Zari the Boss Lady. Kuna jambo hili hapa ambalo Zari amelifanya leo, ameonyesha upendo mkubwa kabisa kwa Shakibu. Kwanza kabisa ameposti hapa video akiwa na Shakibu na amemwegamia hapa, na kwenye caption pale amesema wewe ndio mpenzi wangu na upo wewe peke yako. Hilo ndio jambo ambalo Shakibu ameandikiwa na Zari the Boss Lady. Na unajua Zari anaandika haya yote ni kama anamsafisha Shakibu, kwa sababu Shakibu kuna kipindi alihisi ni kama Zari hampendi, hamtaki kabisa, na muda wote anaweza kuibiwa Zari the Boss Lady. Lakini this time Shakibu ameonyesha upendo rasmi kabisa na Zari kwamba mimi baby nakupenda, licha ya watu kuongea kwamba tuendani na vitu kama hivyo, lakini bado nakupenda. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.